Kupata barabarani kwa hela ambazo zina maana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaelewana kufanya machafu haya, basi itakuwa tayari mtu huyu ameharibu saumu yake na itamlazimu kutoa kafara. Naam, famata jamaa saimun aliman amidan, kwa namna aina yote binadamu au Muislamu atakuwa amefunga na akafanya tendo la ndoa na mkewe mchana wa Ramadhani, amidan au aliman, yajua anachofanya, amidan, na pia yajua anafanya maksudi, fi nahari Ramadhani, katika mchana wa Ramadhani, fi qubulin au duburin, katika njia ya kawaida aliyotumia Allah kufanya tendo hili. Wa atuhunna min haythu amarakumullah, waendeni wake zenu pale alipoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, sehemu la kawaida ya kawaida inayojulikana kisheria. Au duburin, au kumfanya mkeo kinyume na maumbile, kama wengine wanaofuata ulimwengu na wazungu na wengineo kukaa kama wanyama, wanafanya wake zao kutadhania ni samaki. Samaki, mtu anakula samaki anamla mbele, akishiba au akimaliza nyama mbele yageuza nyuma, yamaliza samaki wengine upande wengine. Sio hivyo katika sheria. Kwa hiyo sawa sawa, mtu amefanya tendo hili mchana wa Ramadhani, kwa kufanya tendo hili kwa mkewe wa halali katika sehemu ambayo sheria inaruhusu mtu kufanya tendo lile, au akaifanya kinyume na maumbile vile sheria haitaki, basi huyo mtu ameharibu saumu yake na itamlazimu kutoa kafara. Athima bidhalik, kwanza atapata dhambi, wa fasuda saumu, na saumu yake pia itakuwa imeharibika. Wa wajaba alayhi alqada wal kafara, na itamlazimu kulipa ile saumu iliharibika, na pia atatoa kafara. Kafara itajulikana ni nini, kuwa na subra. Ama alqada faliannahu afsada sawma alwajib wajaba alayhi alqada, ama kulipa ni kwa sababu ameharibu saumu yake ambayo ni lazima, na itamlazimu yeye kulipa ile saumu. Maana mtu akinywa maji itamlazimu arudie saumu ile. Mtu akifanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani itakuwa arudie ile saumu kwa sababu imeharibika. Ama al-kafara, ama kafara ni kitu gani? Wali hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abi Hurairah atusimulia kwamba Mtume alayhi salam yasema, jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala, kwamba alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, halaktu ya Rasulullah, nimeangamia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni mchana wa Ramadhani. Wama ahlaka, Mtume alayhi salam akasema, qala wama ahlaka, ni kipi ambacho kimekuangamiza? Qal waqa'tu ala imraati fi Ramadhana, nimemwangukia, nimejipata, nimejimwaya mwaya juu ya mke wangu katika mchana wa Ramadhani, yani nimefanya tendo la ndoa na yeye. Mtume alayhi salam akamwambia, hal tajidu ma ta'tiqu raqabatan, je, waweza kuwa na hali nzuri ukawacha mtumwa huru? Yani ununue mtumwa ambaye waudhiwa, wakerwa, amezuiwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya yule kafiri aliyemfungia katika nyumba fulani, anafanyia kazi na kamnyima huria yake, uhuru wake wa kuweza kufanya kazi au kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Je, wewe waweza kumwacha huru ukamnunua na kumwacha huru kumwabudu Allah? Yule sahaba akasema la. Qala, Mtume alayhi salam akasema, hal tastati' an tasuma shahrayn mutatabi'ain, je, waweza ukafunga miezi miwili mfululizo? Qala la. Yule sahaba akasema siwezi ya Rasulullah. Qala fa hal tajidu ma tut'imu 60 miskina, je, waweza kulisha maskini 60 kwa mpigo? Ukapika chakula mara moja ukaita maskini 60 ukawapa, au ukawapa kila mmoja fungu lake na kaenda nalo, je, waweza hilo? Qala la, akasema siwezi ya Rasulullah. Thumma jalas, kisha Mtume alayhi salam akakaa chini. Fauti ya Nabii sallallahu alaihi wasallam bi'araqi fihi tamru, kisha Mtume alayhi salam akaletewa kikapu kilichokuwa kimejawa ndani na tende. Faqala, kisha Mtume alayhi salam akasema, tasaddaq bihadha, chukua kikapu hichi na tende iliyo ndani, nenda katoe sadaka. Qala fahal alayya afqar minni, fala ala afqar minni, je, kuna yoyote ambao ana umaskini katika mji huu wa Madina kuliko mimi ya Rasulullah? Wachukua tende wanipa mimi nikatoa sadaka, mimi nahitaji tende hii. Wama baina labtaiha ahli baiti ahwaju ilayhi minni. Fadhahika nabiyu sallallahu alaihi wasallam hatta badat nawajidahu faqala idhhab fat'imhu ahlak. Mtume alayhi salam akafurahishwa sana tendo hili alilofanya bwana huyu kusema kwamba yeye mwenyewe yuhitajia tende ile kuliko kuchukua kupatia mwingine sadaka. Mtume alayhi salatu wasallam akafurahia tendo hilo akacheka.
Mpaka magego yake, meno ya mwisho yakaonekana kwa furaha aliyopata kwa bwana. Akafanya makosa na anapewa taamu, chakula katika sadaka, yeye mwenyewe hahitaji. Mtume alayhi salam akafurahia tendo lile, akacheka mpaka meno yake ya ndani yakaonekana. Kisha akasema, idhhab at'imu ahlak, chukua tende hii nenda kalishe watu wako. Kwa hivyo kafara kwa mtu kufanya tendo la ndoa na mkewe mchana wa Ramadhani inaharibu saumu, na kafara ni mtu kuweza kuacha mtumwa huru au kufunga miezi miwili mfululizo bila kuruka chochote yoyote, ila tu kwa dharura, labda mgonjwa. Au ya tatu aweze kulisha maskini 60 kwa mpigo, au aweze kupatia mtu kila mmoja fungu lake. Kwa hivyo hii inaharibu saumu, ni kujiingilia mke wako mchana wa Ramadhani, au ukachezewa na shetani ukaingilia yote ambayo sio mke wako, au sawasawa umeingilia katika sehemu ya sheria na uruhusu, au ukamfanya kinyume na maumbile kile sheria haitaki. Hii inakuwa ni njia ya kuharibu saumu, na kafara yake ni mtu atalisha maskini 60 au atawacha mtumwa huru au anafunga miezi miwili mfululizo, au vile vile analisha maskini 60. Hiyo ndio kafara ambayo kwamba inatolewa. Kwa hivyo mtu jikaze jamani, usifanye matendo haya mchana wa Ramadhani. Utafunga saumu, utaharibu saumu yako, kisha pia inatakiwa utoe kafara. Hii Ramadhani peke yake watu wanapata matatizo, kiu kweli kweli, mtu anapata shida kweli. Jioni watu wanafuturu, mtu anapiga chupa moja peke yake kwa sababu hana kiu nzito. Lakini hii nyingine utakuja umalize hii, kisha unaanza upya tena miezi miwili mfululizo bila kuruka, ila tu kwa dharura, kwa mgonjwa ndio unaweza kupoa katika msala haya. Kwa hivyo kinachoharibu saumu na kafara ni kufanya tendo la ndoa kwa mke wako mchana wa Ramadhani. Hii inavunja saumu, unalipa, kisha unaanza rezi mpya tena miezi miwili mfululizo bila kuruka, au acha mtumwa huru, au ulishe maskini 60 kwa mpigo. Na hivi sasa watu wanalia maisha magumu, maskini 60 utalisha wapi? Kwa hivyo kuwa na subra katika hali hiyo, Allah atuhifadhi. Baada ya swala inshallah tutaendelea. Waljahil la yuakhadh, mtu asiyejua achukulie dhambi yake kwa sababu hajui. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, sisi kama Mwenyezi Mungu mtu hajui. Laysa alaykum junahun fima akhtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum, kila ambacho mtu amefanya kwa kutujua hapati dhambi, lakini akifanya makusudi ndio mtu anapata makosa. Ama in kana aliman bitahrim lakinahu jahil bilkafara lazimatuhu kafara, lakini ikiwa mtu ajui uharamu wake. Wa ama in kana aliman bitahrim, anajua uharamu wake, anajua kwamba hii ni haram, lakini jahil bilkafara, lakini hajui kwamba nikifanya natakiwa nifanye nini, lakini ni mbaya, lakini kishafanya nifanye nini hajui, lazimatuhu kafara, itamlazimu atoe kafara. Kafara ni kuacha mtumwa huru au kufunga miezi miwili mfululizo au kulisha maskini 60. Nukta nyingine, yajibu ala almar'ati kafara aidan in tawa'at ar-rajul fi al-jimaa, mwanamke pia itamlazimu kutoa kafara ikiwa amemlazimisha au amemtongoza au amejilainisha kwa mtu ili kumfanyia tendo la ndoa. Wote wawili watatoa kafara, aliyefanya mtenda na mtendwa. Yule mtenda atatoa kafara na yule mtendwa pia atatoa kafara. Maana tendo la ndoa ni kuelewana, tufanye tusifanye, tufanye. Na maana ukimlazimisha itakuwa umembaka, itakuwa tayari anatoka kwenye hukumu, kwa sababu umelazimisha, umefunga mikono miguu, ukafunga milango, apiga nduru hasikiki, huyo umelazimisha, hiyo hukumu itamtoka. Lakini ikikuwa mwanamke ameridhia tendo lile na mume pia ameridhia, itakuwa wote wanatoa kafara. Wa hadha ra'yu jumhur wa huwa al-arjah lianna al-mar'a tushariku ar-rajula fi al-ahkam, kwa sababu mwanamke anashirikiana na mwanaume katika hukumu zote, ila mawarada ma yahusu kulla minhuma, ila dalili ikikuja ambayo inahusu mmoja wao tofauti na mwingine. Wadhalika lima thabata fi alhadith, an-nisa'u shaqaiqu ar-rijal, wanawake ni kama mapacha au kama yani hukumu ambayo inapatikana kwa wanawake inapatikana kwa wanaume. Aqimu salata, wanaume wako hapo. Kwa hiyo dhamir jaa bi sighati at-taghlib, aqimu salata, taghlib ala sighati ar-rijal, imekuja kwa wanaume kwamba simamisheni swala, lakini an-nisaa shaqaiqu ar-rijal, wanawake pia ni kama ndugu wa wanaume, kila ambacho ni hukumu inatakana kwao pia kwetu sisi. Kwa hivyo ikiwa amefanya tendo la ndoa, yeye pia atahesabiwa anatoa kafara kama vile wanaume, maana hukumu yashtariku jamii, hukumu inashirikiana kwa watu wote. Wa ama kaunu nabii sallallahu alaihi wasallam lam yadhkur kafara ala almar'ati fi alhadith fala hujjata fi dhalik fi isqat alkafara anha wa dhalika lima yali. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja kafara ya mwanamke Hiyo haitoi hoja ya kutoa mwanamke kutoa kafara na mambo mengine yafuatayo marefu zaidi. Kwa hivyo tuangalie yale ahamu thumma almuhimu. Ndugu Waislamu, wale ambao tuko nao hapa, ma yubtilu sawm wa yujibu alqada faqat, yale ambayo yatakuwa yanabatilisha saumu ya mtu na italazimu yeye kuweza kulipa peke yake. Al-aklu wa shurbu amdan, mtu kula na kunywa maksudi, inamaanisha ukikula kwa kusahau au umelazimishwa, takhruj min hadha al-hukm, natoka katika hukumu hii. Amdan, mtu kula au kunywa maksudi amdan. Walmaqsud idkhalu at-ta'am wa sharab an tariq al-fam, kinachokusudiwa ni mtu kuingiza chakula, kutia chakula kwenye mdomo wake, au an tariq al-fami, kwenye njia ya chakula mu'tad ambayo imeeleweka kila siku. Sawa kana ta'amu ma yanfa'u, sawa chakula kiwe chakula ambacho kinamnufaisha yeye, kinamletea faida, kalahmi wal ma'i, kama nyama na maji, au mimma yadhuru katurab wa sum, au kinachomdhuru yeye kama mchanga na sumu wa damu, na damu pia ambayo najis. Maadamu imeingia an tariqi al-fami al-mu'tad, kwa njia ya mdomo iliyozoeleka kila wakati watu wala kupitia mdomo, basi hiyo inaharibu saumu amdan au qasdan. Ikiwa mtu anafanya mambo haya maksudi, sawa unakunywa sumu, sawa wanywa damu, sawa watumie mchanga kula. Maana kuna jamii ambao wanakula mchanga au wanatumia yale mawe mawe yale, wengine wanaita ondoa. Hiyo pia ukitumia hiyo sawa, lakini hii si chakula. Lakini maadamu umeingia kwenye antariqi alfami, kwa njia ya mdomo, qasdan amdan maksudi, yubtilu saum, inaharibu saumu yako. Wamata adkhala at'ama ila bul'umihi dhakiran amidan, kwa namna aina yoyote mtu atakayoingiza chakula kwenye mdomo wake au kupita kwenye koromelo lake au koo, bul'um, akiwa maksudi anajua anachofanya, faqad aftara liqauli ta'ala, basi saumu yake imeshaharibika kama alivyosema Allah, fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswad min al-fajr, mule na munywe mpaka ibainike mawingu meupe kutoka kwenye mawingu meusi. Hiyo ni adhana ya pili inapoadhiniwa tu, tunasitisha kula wakati huo, tunaanza kula wakati ambapo usiku kucha au siku yote unakula mpaka inapoadhiniwa adhana ya pili. Basi ile adhana ya pili ndio inasitisha. Ama wale ambao wanaishi mashambani adhana haifiki, angalia mawingu meupe yanapotoka pale meupe, wakati huo ndio unaambiwa kwamba hauruhusiwi kula tena. Naam, fayakunu bidhalika athiman, mtu ambaye anakula maksudi mchana maksudi. Wengine wanafungua hoteli zao wanajificha ndani, wanaweka pazia, kama nilivyoona katika nchi moja ya Arabuni, watu wala mchana. Nimeshangaa watu Waislamu wote 90% au 99, 99 nukta kadhaa Waislamu wote, lakini yakuluna nahara Ramadhan amdan, wanakula maksudi, subhanallah. Lakini nchi zetu hizi ambao aqaliyat muslima, Waislamu ni wachache, mashallah, wanajitahidi kwa jua kali kweli mpaka wanamaliza. Na Waislamu kule ni muslimin. Ukienda Sudan unapata watu wanakula nahara Ramadhan kwenye mahoteli wameweka curtain hivi, ukiingia ndani watu wala, unaleta maharage imewekwa hapo, eshi imewekwa hapo, juice baridi imewekwa hapo, halafu kwenye hoteli mutmainu qalb, moyo wake umetulia, yaktasim, yeye anachuma tu pesa zake wala hana habari. Hujafahamu kwamba hata sheria hairuhusu Muislamu kufungua hoteli mchana wa Ramadhani, hairuhusu. Lakini natasahali, tunafanya sahali, tunasema kwamba mimi wala shekhe nakula kupitia hapa, riziki yangu inatoka hapa. Naam, riziki yako inatoka hapa. Ukifungua jioni, Allah hawezi kukupa riziki yako, atakupa tu. Ukienda Mombasa mchana hawafungui hoteli. Nenda tu Mombasa hapa, wale ambao wameshaishi pwani hawafungui, wafungua jioni bana, watu wamepanga safu kutoka biriani jioni, lakini mchana hamna. Lakini nchi zingine za Kiarabu watasahalun. Allah subhanahu wa ta'ala ataka sote tufunge. Imekuja kutiba alaikum siyam, sio? Lakini yaumul qiyama wanauliza watu ambao wanachoma motoni, ma salakakum fi saqar qalu lam nakum min almusallin alladhi yusalli yasum, yule ambaye anasali anafunga. Sasa mtu yachoma motoni yaulizwa kama kitu gani kimewatia ndani ya saqar, wanasema hatukuwa ni wenye kuswali. Kwa hivyo Allah anataka umma wote, Mtume alayhi salam ursila rahmatan lil alamin, aje kuokoa ulimwengu mzima wawe waamini, lakini hawa wamekataa, na wewe unawahusia tena. Ndio maana hii ndio istidlal qawi alladhi istadalla bihi Sheikh Uthaymeen rahimahullah Akisema kwamba haifai kwa mtu hata kufungua hoteli kuuzia asiyekuwa Muislamu. Kwa nini? Liannahu ma'murun bi fi'l wa lam yaqbal dhalik, ameamrishwa kufanya saumu hii na amekataa. Kwa hivyo akaanaka tushajiu na mshajaisha, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Ukitaka mengi utayajua baadaye. Ndugu zangu Waislamu, kwa yule ambaye wala mchana Ramadhani maksudi athiman, anapata dhambi litaamudihi maasiyatullah bil iftar, kwa kufanya maksudi kwake kwa kumwasi Allah kwa kula, kwa sababu Mtume alayhi salam anasema umma wake wote yaumul qiyama watasamewa illa almujahirun, ila wale watu ambao wanafanya dhambi kwa kujificha kisha baadaye wanajionyesha mbele ya watu. Taamud bil maasiya, kufanya maksudi maasi, unamwasi Allah jahran mbele ya watu. Wa yulzimuhu tauba, mtu ambaye anakula maksudi anapata dhambi, itamlazimu kutubia kwa Allah kwa dhambi hii alifanya, kisha wa alayhi qada, na pia itamlazimu kulipa. Kwanza anapata dhambi, pili atakiwa afanye tauba kwa ile dhambi, tatu atakiwa alipe kwa kufanya maksudi kwa kuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ama in akala au shariba nasiyan fala shay'un alayhi, ama akila ama kinywa kinywaji kwa kusahau hawezi kupata dhambi katika swala hilo. Walitimma sauma, aweze kukamilisha saumu yake alianza kufunga. Pengine labda saa 5 umefika, umezoea kunywa chai saa 5, wewe umeenda hotelini maksudi, maskini umesahau, umeletewa bajia, umeletewa ajera, umeletewa mpaka pilipili iliyopondwa pondwa, unkula mpaka umechukua toothpick watoa nje ukitoka, mashaallah, uteuka ukitembea, tunaambiwa amefunga. Allahu akbar. Wale majahili wale mashekhe wa leo watakwambia shekhe, wewe kula tu bwana. Hapana, Mtume anasema endelea, endelea na somo yako, hata unafuturu jioni umeshiba tu, endelea, kwa sababu umesahau. Intubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu ya'lamuhu Allah. Ukifanya maksudi, ukificha kwenye moyo wako au kadhihirisha aliko moyoni mwako, Allah anajua. Yuhasibukum bihi Allah ya'lamuhu Allah. Kwa hivyo ukifanya maksudi unasema nimesahau, lakini wallah wewe umefanya maksudi tu, Allah anajua. Pengine mimi abdun dhaif, mimi ni mja dhaifu, sijui shekhi wangu hapa hajui, lakini Allah anajua. Alam ya'lam bi anna Allah yara, je, hajui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yumuona pale alipo? Idhan ndugu zangu, an Abi Hurairah radhiallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man nasiya wa huwa sa'imun fa akala au shariba falyutimma sawma fa innama at'amahu Allah wa saqah. Wal hadith rawahu Bukhari, Muslim wa Tirmidhi wa Abu Dawud wa Ibn Majah. Atakayesahau ili hali amefunga saumu na akala au akanywa kinywaji chake baridi murwa kabisa, falitimma sauma, atimize na kukamilisha saumu yake. Kwa nini? Fa innama at'amahu Allah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemlisha kile chakula kile, wasaqah, na amemnywesha kile kinywaji. Allah amekunywesha wewe na kile chakula Allah amekulisha wewe. Kwa sababu ya nini? Akalta wa sharibta nasiyan, umekula na ukanywa kwa kusahau. Falitimma sauma. Wa hadha alhukmu yashmalu alfarida wa nafila liumumi dalila fi dhalika, na hii hukumu inachukua katika saumu ya faradhi kama hii ya saumu ya Ramadhani, wa nafila, na zile za sunna ambazo huwa tunafunga Alhamisi na Jumatatu au zile za Arafa au zile za Ashura, zote zinaingia katika hukumu hii. Wa amma aljahilu bitahrim, ama mtu ambaye amekuwa na ujinga hajui kwa uharamu wa saum, fa in kana ba'idan an biladi alislam, ikiwa naishi mbali katika miji ya Kiislamu, pengine mtu aishi Pokot au anakaa Turkana au anakaa ndani ya msituni kule ambapo Ongeko wanaishi, pengine yeye ni Ongeki. Ongeki ni jamii fulani katika nchi yetu, wanaishi ndani ya mwitu au msituni. Sasa yeye hajui mambo ya mawaidha kama hajui kabisa, au kana qariba ahdi bilislam, au amesilimu karibuni, mtu ameingia Uislamu juzi juzi na Ramadhani imeingia, kwa hivyo hajapata taalimu na mafundisho ya Kiislamu, fa huwa ma'dhurun wala shay'un alayhi. Basi yeye ukimwona anakung'uta miwa, ya kung'uta miwa akipita pale stage, atembea akikung'uta miwa au anakula njugu akitembea, ah, jamani usimkarapie bana, wewe mjinga mpuzi gani? Ajui yeye amesilimu jana, hata jui mtu akila Ramadhani ni nini. Maana lanao lam yajid ta'liman kafi, hajapata mafundisho ya kisawasawa. Kwa mtu huyu kama atakuwa amekula katika njia hiyo, afundishwe kwa njia nzuri, aelekezwe kwamba kula mchana haifai kwa sababu amesilimu karibuni. Kwa hiyo maadhuru wala shay'a. Ama in kana mukhalitan lilmuslimin, ama ikiwa anaishi na wale ambao wamechanganyikana na Waislamu. Kwa hivyo mtu ambaye anaishi Kisumu Hana udhuru kusema shekhe, sijui kwamba kula ni mbaya. Maana anasikia mawaidha kila siku, anasikia redio yetu hapa ya Kiislamu Peace FM ikiangazia kila wakati mafundisho ya Kiislamu, anasikia anaangalia TV runinga ya Horizon anayaona, ukiangalia Huda iko, zote ziko, ukiangalia Al Jazeera ziko, kuna lugha ya Kiingereza, na mji wetu huu wa ukanda wa Ziwa watu wengi wasomi wa Kiingereza wanajua. Kwa hivyo mtu huyo hana udhuru kabisa, bihaithu la yakhfa tahrimu batala sawmuhu. Basi ikiwa yeye kama anaishi pamoja na Uislamu na amesilimu karibuni na anakula mchana Ramadhani, saumu yake inaharibika kwa sababu anasikia sikia mawaidha kidogo kidogo. Ijumaa tunazungumzia juu ya mimbar. Kwa hivyo hawezi sema Sheikh, mimi sijui kwamba kula mchana Ramadhani haramu, na anasikia ikifundishwa. Hata sasa hivi tunazungumza sasa hivi. Kwa hivyo ndugu zangu, nikimalizia nukta ya mwisho alafu tukapumzike, nukta ambayo sasa hivi inatuhusu sisi sote, mambo ambayo kwamba yanaweza kutufaa aliyeelemewa. Kwa somo ya kwanza na ya pili, hata mtu hawezi kupata nguvu kuongea kama anavyoongea hivi. Unaona, tumelemewa na somo ya mwisho mwisho, tunapoelekea kumaliza, nafsi inatamani ishe, lakini watu wema waliopita walikuwa wanatamani iendelee. Lima fihi min alkhair walbarakat walfadail allati dhakara lana sheikhana Sheikh Yusuf sabah al-yawm, zile fadhila ambazo ziko somo Ramadhani ambazo hata Sheikh wetu Bwana Yusuf alitajia msikiti wa juu, mtu atamani endelee, yule ambaye anajua raha na khairi iliyoko ndani ya saumu. Ama sisi tunatamani ishe. Leo tunahesabu ya pili, nasema bado 28, 28 kweli, au bado 27 ama 20, kwa sababu tayari tunatamani. Sasa mtu ukilemewa, kuna suluhisho. Wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, inna al-islam inna ad-dina yusrun falan yushadda hadha ad-dina ahad illa ghalabahu. Dini ya Uislamu nyepesi, Allah hajafanya uzito katika dini ya Uislamu. Ikiwa mtu amefunga saumu Ramadhani na amelemewa na saumu, suluhisho ndio hii hapa. Hata wewe uliyonisikiliza, rudi nyumbani ufanye hii, utapata saumu murwa kabisa. Sikiliza, suluhisho si kulala tu, suluhisho iko. Al-ightisalu lisaim, kuoga kwa mtu aliyefunga haiharibu saumu yake, bali inakupatia nguvu ya kumaliza saumu na ni halali. Sikiliza hapa, yubahu lisaim al-ightisalu, ni halali kwa mtu aliyefunga kuoga, sio haramu. Chunga tu maji asije kaingia kwenye koo au kwenye pua ikakuharibia saumu yako. Na hapa mjini watu wanaishi kidijitali, kuna shawa juu bana, fungua, simama chini yake, oga oga, ukae hata dakika 5 kama una pesa ya kulipa maji manispaa Kewasco, wewe simama tu hapo, lakini israfu pia ni haramu. Ili itabarrad, upate ule baridi wake, liyukhafifa laka hararata as-sawm, ili kukhafifishie ujoto wa saum. Sikiliza hapa. Kwa hivyo ni halali kwa mtu alifunga kuoga, wal ingimasu fil ma'i litabarrudi, na kuzama ndani ya maji ili apate ule baridi baridi wake. Sasa kuna kuzama ndani, huwa makini sana maji isije kuharibia saumu masikio. Na kuna kuzama, unaweza kuzama pia lakini masikio isiingie ndani. Wale ambao wanaogelea, sio wanaogelea kichwa kiko juu hivi. Kwa hivyo unaweza kuzama bodi kuanzia shingo kushuka chini. Limadha mal hikma fi dhalika litabarrud, upata ule baridi. Walinqibas fil mali tabarrud. Waqad taqaddama hadith Aisha wa Umm Salama an Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusbihu junuban thumma yaktasil. Mtume alikuwa anapambaukiwa asubuhi akawa na janaba. Kivipi? Pengine tendo hili alikuwa analifanya usiku wakati ni halali kufanya, alafu pengine anarudi kulala kidogo kupumzika kungoja alfajiri. Sasa alfajiri inapofika adhana ya pili, saumu imeisha au kula imeisha, tunaanza saumu. Yaktasilu, anaamka asubuhi akiwa na janaba, kisha anaoga. Wa hadha dalilu kafi li anna al-ightisala yajuzu lisaim, yafaa kwa mtu aliyefunga kuoga. Wakana li Anas bin Malik abzan yaktahimu fihi wa huwa saimun, au al-abzan hajarun manqurun shibhu al-hawd, wa maana yaktahimu ay yadkhulu fihi wal maqsud annahu yaktasil. Anas bin Malik radhiallahu anhu alikuwa na kidimbwi kama mfano ya wale wenye nafasi zao wanapoenda kuoga, wana kama beseni, ile beseni kubwa iko ndani ya bafu, mtu anajiachilia achilia ndani, anaingia ndani anajiachilia, mara mguu iko juu, mara anachukua sabuni hapo kando, mara kama ako na juisi yake yapiga hapo kando kidogo. Nafikiri mnaelewa. Sasa hawa masahaba wako na hiyo raha. Huyo alikuwa na kama kidimbwi, jiwe, hajar manqur, ni jiwe fulani iliyochimbwa chimbwa hivi kama beseni, alikuwa anaingia ndani yake na ili hali amefunga, Anapata ule baridi baridi wake, kwa sababu shiddatul harara, joto kali, saumu imewalemea masahaba, walikuwa wanaingia wanafanya mambo haya litabarrudi, kupata ule baridi wake, ili mtu asilemee na saumu akaharibu saumu yake au akafenti. Kwa hivyo yajuzu laka taktasila litukamila sauma, yafaa kwa wewe kuoga ili ukamilishe saumu yako, na hizi zote ni rahmatu min Allah lisaimin. Mtume alayhi salam atuwekea kufikisha rahma kutoka kwa Allah ili wale waliofunga waweze kupata tabarrud na raha katika nafsi zao. Kwa hivyo Ibn Abbas au Anas bin Malik alikuwa na kijiwe fulani kilichongwa, hajarun manqurun shibhul haud, jiwe lililochongwa mfano wa haud, kama birika fulani au beseni kubwa hivi. Kwa maana yaktahimu ay yadkhulu fihi, yaktahimu ay yadkhulu fihi, wal maqsud annahu yaghtasil, na maksudia hapa alikuwa anaingia ndani anaoga Anas bin Malik. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, nafikiri tutakuja kuendelea na darasa yetu hii. Tumeona.